Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Kila kunapokucha tunasema hapa kuchi pana kucha. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni lugha tu za watu wa mtaani. Lengo letu sisi ni kukufikishia habari kila siku na kukumbusha tena na tena. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wewe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, na kukumbusha tena na tena, huu ni wakati wako, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. E bana, utakuwa umetisha ile kila ubao ise kabisa. Leo tunakuletea hayo yaliyojiri kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nazungumzia CCM. Kitu gani ambacho kimejiri huko? Ni juu tu ya kupitishwa kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na aliyekuwa waziri na mbunge wa jimbo la Kwahani, namzungumzia Dr. Hussein Mwinyi. Nataka kufahamu mengi kutokana na hii story, basi pitia kwenye page yetu YouTube hapo, subscribe ili mambo yawe good kabisa. Unaambiwa kwamba waziri wa ulinzi wa Tanzania Dr. Hussein Mwinyi amepitishwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama cha CCM kugombea urais wa Zanzibar. Ni mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar na waziri wa ulinzi katika serikali ya Muungano. Huyu ni mtoto wa rais mstaafu wa awamu ya pili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Jina la Mwinyi sasa litapelekwa kwenye mkutano mkuu wa taifa wa CCM ili kumthibitisha rasmi kuwa mgombea wa CCM Zanzibar. Dr. Mwinyi amepitishwa kwa kura 129 sawa na asilimia 78 kura zote. Mwinyi alikuwa akikabiliana na upinzani kutoka kwa wanachama wenzake akiwemo Shamsi Vuai Nahodha aliyepata kura 16 na Dr. Khalid Salim Mohamed aliyepata kura 19. Baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa kura hizo, Mwinyi aliwashukuru wajumbe wote kwa kuonesha imani kwake, na nukuu akisema, hizi ni kura nyingi sana, ni kuahidini kuwa tutakuwa pamoja tukatafute ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Katika nyakati hizi zenye vijana wengi wanaohoji mara kwa mara maslahi ya Zanzibar katika muungano na Tanganyika, Dr. Mwinyi ambaye ni tabibu kitaaluma anaonekana kuwa kichwa muhimu kuipeperusha bendera ya CCM Zanzibar, si kwa sababu tu ya siasa zake za utiifu, pia ni kwa kuwa uhusiano wake kisiasa na kidamu huko pande zote mbili za muungano. Yuko katika shughuli za kisiasa tangu mwaka 2000. Hapa ni kusema sio mgeni katika uwanda wa siasa za Tanzania. Ametumikia nafasi ya ubunge pande zote za muungano. Alikuwa mbunge katika jimbo la Mkuranga mkoa wa Pwani kabla ya kuwa mbunge wa Kwahani. Hii ina maana safari yake ya kisiasa inafanana na ya baba yake aliyetumikia nafasi ya urais pande zote za muungano. Rais wa sasa Dr. Ali Mohamed Shein anamaliza miaka yake 10 ya kuiongoza Zanzibar, nchi ya visiwani na yenye mamlaka ya ndani pekee. Kikao hicho pia kimempitisha kwa pamoja Rais John Magufuli kuwania awamu ya pili ya urais wa Tanzania. Magufuli hakuwa na mpinzani katika mchakato huo kwa kuwa hakuwa na mwananchi mwingine wa CCM aliyejitokeza kugombania nafasi hiyo. Na nukuu maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Mheshimiwa Magufuli: ni waombe wote tukashirikiane kutafuta ushindi. Wakati mwingine kunakuwa na hali ya kujiamini, hatutashiriki ipasavyo, tukafanye kazi kwa nguvu ili tukapate ushindi wa kishindo, alisema Magufuli baada ya kupitishwa. Kama ilivyo kwa jina la Mwinyi, jina la Magufuli pia litapelekwa kwenye mkutano mkuu wa CCM ili lithibitishwe rasmi. Hayo ndiyo yaliyojiri katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi katika kuwatafuta watu ambao watapeperusha bendera kinaga ubaga ili kukinadi na kukizungumzia vizuri Chama cha Mapinduzi. Kati ya aliyeshinda namzungumzia Hussein Ali Mwinyi na Dr. John Pombe Magufuli. Wote kwa pamoja na wakumbusha tena na tena, msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, utakuwa umetisha ile kila ubao ise kabisa. Bana, ciao.
Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.